الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tarudia darsa ya jana. قال الشيخ رحمه الله: الدرس الثامن عشر: تجهيز الميت والصلاة عليه ودفنه. Kumtayarisha maiti na kumsalia na kumzika. Qala rahimahullah: wa ilaika tafsila dhalik, chukua upambanuzi wa hayo. Awalan, yushra'u talqinu almuhtadhar la ilaha illa Allah, ni sunna kumkumbusha muhtadhar, mgonjwa ambaye ana alama za kufa, kumkumbusha la ilaha illa Allah, kumkumbusha aseme la ilaha illa Allah, liqauli nabii sallallahu alayhi wasallam: laqinu mautakum la ilaha illa Allah, wakumbusheni maiti wenu la ilaha illa Allah. Rawahu Muslimun fi sahihihi. والمراد بالموتى في هذا الحديث المحتضرون. مقصودية موتى katika hadithi hii ni almuhtadharun, wa hum man dhaharat alaihim amaratul maut, ni wale ambao zimedhihiri kwao alama za mauti, ndio muhtadharun, na ndio murad biqaulihi sallallahu alayhi wasallam: laqinu mautakum la ilaha illa Allah. Kwa maksudio ya mauta ni wale wagonjwa ambao tayari zimedhihiri kwao alama za kufa. Hilo ni la kwanza. Thaniyan, idha tuyuqina mautuhu ughmidat ainahu wa shudda lahyahu liwurudi sunnati bidhalik, ikisha hakikishwa kifo chake hufumbwa macho yake na hufungwa taya zake kwa kuja hadithi ya kuelezea hayo. Macho yanafungwa na pia taya zake zinafungwa ili asife na macho yako wazi na mdomo wake. Na hii ni haraka haraka baada ya kufa tu, pale pale anafanyiwa mambo hayo ya kufunikwa yale macho yake yakiwa wazi na kufungwa hizo taya zake ili mdomo usiwe wazi ukabakia wazi wakati akifa. Thalithan, yajibu ghaslu almayiti almuslim, ni lazima kumuosha maiti muislamu, illa an yakuna shahidan mata fil ma'raka, mata fil ma'raka, isipokuwa akiwa ni shahidi amekufa vitani, fa innahu la yughassalu wala yusalla alayhi, kwani huyo haoshwi wala hasaliwi, bal yudfanu fi thiyabihi, bali anazikwa kwa nguo zake zile zile alizofilia. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam lam yughassil qatla Uhud, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwaosha waliouawa katika vita vya Uhud, walam yusalli alaihim, wala hakuwasalia. Lakini wasiokuwa wao, kila Muislamu anapokufa ni lazima asaliwe, ni lazima atiwe katika sanda, asaliwe, akazikwe.
Isipokuwa hawa mashuhada waliokufa waliouawa katika vita vya jihadi, hawa hawaswaliwi wala hawaoshwi. Asharhu يقول الشيخ عبد الرزاق حفظه الله رابعا، أو رابعا، أيوة رابعا ليس ثالثا، هنا كتب ثانيا ثالثا. نعم، si ndio hapa ndio hii. Oh, hii ya kurekodi jana haikurekodika, wao tumerudia hapa. يقول في الشرح: هذا هو الدرس الأخير من هذه الرسالة النافعة. Hili ndiyo somo la mwisho katika risala hii yenye manufaa. وقد خصصه رحمه الله في الأحكام المتعلقة بالميت تجهيزا وصلاة عليه ودفنا له. Amehusu somo hili la mwisho rahimahullah katika hukumu zinazohusiana na maiti, kwa kumtayarisha maiti na kumsalia na kumzika. Wala shakka anna hadhihi masail muhimma, hakuna shaka kwamba haya ni masala muhimu. Jadirun bilmuslimi an yataallamaha, ni wajibu kwa muislamu kujifundisha masala haya, wa an ya'iyaha, na kuyahifadhi masala haya, wa an yaarifaha, na kuyajua, kwa sababu kila mtu ana familia yake, yeye anatakiwa asimamie kuanzia kumuosha mpaka kumzika. Yeye ana haki zaidi kumuosha kuliko kutafuta mtu mwingine wa kando aje amuoshe. Kwa ndio maana kila Muislamu ana wajibu wa kuyajua haya ili asimamie mwenyewe maiti wake. Kama ni mume ni sunna amuoshe mke wake, kama ni mke ni sunna amuoshe mume wake. Kwa kila mmoja katika sisi anatakiwa ayajue masala haya kwa ajili ya manufaa yake mwenyewe na kusimamia yeye mwenyewe familia yake. Walmautu amrun waqi'un likulli muslim, likulli insan, na mauti ni jambo ambalo lipo linatokea kwa kila mtu. Yakulu ta'ala, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Walmayitu lahu ahkamun jaat ash-shari'atu bibayaniha, maiti ana hukumu nyingi, sheria imekuja kujizibainisha hukumu hizo. Fiha inayatun bilmayit, ndani yake kuna kumtilia umuhimu maiti, tajhizan, kwa kumtayarisha, wa taghsilan, na kwa kumuosha, wa takfinan, na kwa kumtia katika sanda, wa salatan, na kumsalia, wa duaan, na kumwombea dua, wa dafnan, na kumzika. Wa hiya ahkamun adhima tatajalla fiha ma lilmayit min haqqin adhimin ala ahlihi wa dhawihi, na hizo ni hukumu adhima, hukumu kubwa ambazo hudhihiri ndani yake haki iliyoko kwa maiti, haki kubwa alionayo maiti kwa jamaa zake na kwa watu wake. Maiti Muislamu akifa, katika haki zake juu ya ndugu zake Waislamu ni kumtekelezea mambo haya ya kumuosha na kumvalisha sanda na kumzika. Wa ala umumi nnas, na kwa watu wote, duaan wa salata, kumwombea na kumsalia. Hii ni katika haki za Muislamu kwa Waislamu wenzake. Wa idha juhilat hadhihi alahkamu, zisipojulikana hukumu hizi, rubbama umila almayitu muamalatan khati'a mukhalifatan li shar'i llahi subhanahu wa ta'ala. Zisipojulikana hukumu hizi, Huenda akafanyiwa yule maiti muamala wa makosa wenye kukhalif sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, sawaan min haythu at-taghsil wat-takfin, sawa katika upande wa kuoshwa na kuvalishwa sanda, au min haythu salatu wad-dafn, au kwa upande wa kuswaliwa na kuzikwa. Yanaweza akafanyika mambo makosa makosa kama watu hawajui hukumu hizi. Au min haythu ad-du'a alladhi yud'a bihi lilmayit, au kwa upande wa dua anayoombewa maiti yanaweza akafanyika makosa. Fa inna man yajhalu ma ja'at bihi shari'atu Allah subhanahu wa ta'ala rubbama waqa'a fi umurin mukhalifatin lishar'i wa umurin la asla laha, kwani asiyejua haya yaliyokuja katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, yaliyoletwa na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, huenda akaingia katika mambo ambayo yanakhalif sheria hii na mambo ambayo hayana asli. Kutokana na ujinga wake anaweza akafanya mambo ambayo hayamo kabisa katika sheria au hayana asli, mambo ya kibidaa. يقول الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: حدثني أحد الأشخاص قال مرة وكنا نجهل هذا الأمر. Alinizungumzia mtu mmoja akasema mara moja na ilikuwa hatujui jambo hili, mambo haya yanayohusiana na maiti. Jina bil janaza, tulileta jeneza, wasallaina alaiha rak'atain, tukalisalia rakaa mbili, biruku'in wa sujud, kwa rukuu na sujudu, twarukuu twasujudu, hatujui salatu ala almayit yasaliwa vipi, kwa ikabidi tumsalie rakaa mbili maiti huyo. Ujinga, ujinga ndio hiyo, kutosoma inasababisha hivyo. Hiyo kutosoma inasababisha hivyo, kusali rakaa mbili eti ndio salatu ala almayit hiyo. Faman la ya'rifu alahkama yaqa'u minhu mithlu hadha, asiyejua hukumu inatokea kwake mfano wa hili. Wa rubbama ashadda min dhalik, pengine ni zaidi ya hivyo, ikatokea makosa makosa zaidi ya ujinga huo. Wa kam yumarasu inda dafni min bid'in la tanfa'u almayyit, ngapi zinafanywa wakati wa kuzika maiti bid'a ngapi zinafanywa ambazo hazimfai maiti. Watadhuru alahya, na zinawadhuru wale walio hai, bisababi aljahli biddin, kwa sababu ya kutojua dini. Sijui bid'a hizi alizianzisha nani hizi za takbira zile kusomwa katika kuzika, sijui alizianzisha nani bid'a zile. Huwa alizianzisha anapata madhambi mpaka leo. Liyahmilu awzarahum kamila wa min awzari alladhina yudhillunahum bighairi ilm, ndio hiyo liyahmilu awzarahum kamilatan yawma alqiyama wa min awzari alladhina yudhillunahum. Sasa kaanzisha bid'a mpaka sasa watu wanaleta takbira makaburini, adhana makaburini, yani mambo ambayo hayaingii akilini. Sasa mwadhini pale kaburini ndio nini? Hiyo adhana na ikama ina maana gani pale katika makaburi? Ndio wanasema maulama wa sunna, albid'atu maqrunatun bilhamaqa, albid'a maqrunatun bilhamaqa, bid'a inakutanishwa na upumbavu. Sasa adhana zimewekwa kwa kuita watu kwenye sala. Sasa si upumbavu na ujinga, waadhini watu wafanye nini na watu wa kaburini wazike waswali pale? Albid'a maqrunatun bilhamaqa. ولهذا ينبغي على المسلم أن يعتني بهذه المسائل.
Inatakikana kwa Muislamu kutilia umuhimu masala haya, wa an yadhbitaha hatta yakuna at-taamulu minhu ma'a al-mayyit wifqa shar'i Allahi azza wa jalla, ayadhibiti masala haya ili iwe kutaamal pamoja na maiti, muamala wake pamoja na maiti ni kwa muwafaka wa sheria ya Allah azza wa jalla, wa wifqa ma jaa an rasulillahi salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alayhi, na hiyo ni kwa muwafaka walivyokuja navyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qawluhu rahimahullah, awalan yushra'u talqinu almuhtadhar la ilaha illa Allah, ni sunna kumkumbusha yule mwenye alama za kufa, kumkumbusha la ilaha illa Allah, aseme la ilaha illa Allah, liqauli nabii sallallahu alayhi wasallam laqinu mautakum la ilaha illa Allah, wakumbusheni maiti wenu la ilaha illa Allah. Mal muradu bimautakum, nini maksudio ya laqinu mautakum la ilaha illa Allah? Nini maksudio ya mautakum? Aiwa, yule ambaye yuko karibu na kufa tayari, mgonjwa yule ana alama za kufa, ndiyo makusudio ya mautakum almuhtadharun, wale ambao tayari zimedhihiri kwao alama za kufa, ndiyo makusudio ya mautakum, sio waliokwisha kufa uambie la ilaha illa Allah. Haina maana kwamba wakumbusheni waliokwisha kufa, washakufa waambieni la ilaha illa Allah, haina maana hiyo. Rawahu Muslimun fi sahihihi. والمراد بالموتى في هذا الحديث المحتضرون، وهم من ظهرت عليهم أمارات الموت, ni wale ambao zimedhihiri kwao alama za kufa, ndio maksudio ya mautakum fi hadha alhadith, لأنه صح عن نبينا عليه الصلاة والسلام أنه قال من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة, ambaye mwisho wa maneno yake ni la ilaha illa Allah ataingia peponi. Ndio maana Mtume anasema wakumbushe hawa, wakumbushe waseme la ilaha illa Allah, ili iwe maneno yake ya mwisho ni la ilaha illa Allah. Fayushrau an yulaqana almayit hadhihi alkalimata alazima, kwa ni sunna kukumbushwa maiti kalima hili adhima, kalimatu tauhid, kalimatu taqwa wa kalimatu likhlas, litakuna akhira kalamihi min ad-dunya, ili liwe kalima hili ndiyo mwisho wa maneno yake duniani, ili aingie peponi. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Walidha qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam laqinu mautakum la ilaha illa Allah, wakumbusheni wale wanaotaka kufa katika nyinyi, wakumbusheni la ilaha illa Allah. Wayuradu bil mauta man qaraba alwafa, yule aliyekurubia kufa, wadana minha, akawa karibu na wafat na kufa. Wadhaharat alayhi amaratu lmauti wa alamatuhu, na zikadhihiri kwake alama za kufa. Walaysa man mata fi'lan, si makusudio ya mautakum man mata fi'lan, aliyekwisha kufa, sio makusudio. Famina sunna an yusaraa bitalqinihi, ni katika sunna kufanywa haraka kumkumbusha la ilaha illa Allah birifqin wa uslubin latif, kwa upole na uslubu wa upole, asiambiwe kwa nguvu na kwa vitisho. Aambiwe yule mgonjwa ambaye yuko karibu na kufa, aambiwe kwa upole tu la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Hatta la yutasababa fi iqa'i shay'in min adh-dhajar, ili isije ikasababishwa kuleta kitu katika dhajar, kusinywa yule mgonjwa. Wala siyama annahu fi shiddatin wa karbin, hasa hasa kwamba yeye yuko katika shida na dhiki pale katika hali ile ya mauti. Wa idha qalaha, akishasema yule la ilaha illa Allah, la yukarriru alayhi, asimkaririe, bali yutraku, bali anawachwa. Muhimu ni kwamba aseme la ilaha illa Allah hata kama ni mara moja. Thumma injara minhu hadithun akhar, kisha yakipita kwake mazungumzo mengine, fa innahu min ba'di dhalika yulaqanu, baada ya hapo sasa atakumbusha tena aseme la ilaha illa Allah. Kama amesema maneno mengine, baada ya kusema la ilaha illa Allah akatamka maneno mengine, maneno ya kidunia, watoto wangu, mke wangu, mali zangu. Akisema hivyo akumbushe tena la ilaha illa Allah, aseme la ilaha illa Allah. Lakini yutarafaqu bihi ghayata tarafuqi, anafanyiwa upole mwisho wa kufanyiwa upole, hatafanyiwa ukali na uzito, afanyiwe upole ili iwe maneno yake ya mwisho ni la ilaha illa Allah. Saa nyingine mtu anaweza kuwa angalia lakini hayupo hapa, ndio maana mimi natupatupa maswali haraka haraka. Qala rahimahullah, thaniyan idha tuyqina mautuhu ughmidat aynahu wa shudda lahyahu, yakihakikishwa mauti yake, ikihakikishwa kwamba tayari ameshafariki, ughmidat ainahu, yatafungwa macho yake, wa shudda lahyahu, na taya zake mbili zitafungwa na kitambara. Macho yake yanafungwa tu kwa kufunikwa, ikifunikwa hivi tu yanafungwa pale pale. Liurudi sunnati bidhalik, kwa kuja hadithi ya hilo. Ai idha tahaqqaqa man indahu annahu mata fi'lan, idha tahaqqaqa man indahu, akishahakikisha yule aliye kwake, annahu mata fi'lan, kwamba ameshakufa, bidhuhuri alamati almauti alayhi, kwa kudhihiri alama za mauti juu yake, au mathalan bitakriri tabibi, kwa ripoti ya daktari baada ya kumpima na kumwangalia ni kwamba tayari ameshafariki, au nahwi dhalik, au mfano hayo, fa innahu yushrau hinaidhin an tughmada ainahu, inatakiwa hapo yafumbwe macho yake. Liannahu idha nuzi'at minhu ruhu tabi'aha albasar, kwa sababu roho yake ikichukuliwa macho yake hufuatia roho ile. Tabi'aha albasar, macho huifuata roho ile. Fayaskhasu basaruhu, macho yake hutoka na kuangalia ile roho, kama ilivyokuja katika sunna. Inna ruha idha qubida tabi'aha albasar, roho ikichukuliwa macho huifuata ile roho na mdomo huwa wazi kwa ajili ya mshangao ya kwamba roho yake imechukuliwa. Kwa haraka haraka pale macho yake yanafungwa na mdomo unafungwa. Famina sunnati indaidin an tughmada ainahu, ni katika sunna hapo yafungwe macho yake. Fafi sahihi Muslimin an Ummi Salamata radhiyallahu anha qalat dakhala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala Abi Salama waqad shaqqa basaruhu faaghmadahu. Mtume sallam aliingia kwa Abu Salama na tayari macho yake yameanza kuyatoa, faaghmadahu, Mtume akamfumba yale macho yake. Qauluhu washudda lahyahu, na hufungwa taya zake mbili. Huma alazmani alladhani huma mambatul asnani, Ni ile mifupa miwili ambayo ndiyo meno yanamea kwa mifupa hiyo. Fayushaddani biqumash, inafungwa mifupa hiyo miwili kwa kitambara. Liannahu idha lam yarbituhuma farubbama yanfatihu alfamu, kwa sababu asipofunga macho hayo mawili mifupa hiyo miwili ya taa zake, huenda mdomo wake ukawa wazi wakati wa kufa. Fa idha shaddahuma, akiifunga ile mifupa miwili taa zake mbili, wa barada almayitu baqiya mashdudan, maiti akipoa inabakia ni yenye kufungwa, anabakia yule maiti ni mwenye kufungwa ile midomo yake ili isipofunguka. Halafu anafungua ile kitambara alichokimfunga. Ikishafunga ile midomo, kile kitambara kilichofungwa kinaondolewa. Wa min alhikmati fi dhalik, na katika hikma ya hivyo, alla yadkhula almau ila fihi waqta ghaslihi, maji yasiingie katika mdomo wake wakati wa kumuosha yule maiti, au ilhawamu baada dafnihi, au vidudu visiingie katika mdomo wake baada ya kuzikwa. Wa huwa wa in lam yarid bihi nassun muayyan illa annahu dakhilun fil usuli al-amma, jambo hilo hata lisipokuja nasi maalumu, hadithi maalumu inayoelezea hivyo, lakini inaingia katika usuli al-amma, misingi inayoenea. Qala rahimahullah, thalithan yajibu ghaslu almayit almuslim, ni wajibu kuoshwa maiti muislamu. Ay anna ghaslahu min alwajibat, kumuosha maiti ni katika mambo ya wajib. Wa huwa min huquqi almayit allati yajibu an tuf'ala, na hiyo ni katika haki za maiti ambazo ni lazima afanyiwe maiti, lazima ndugu zake Waislamu wamfanyie mambo hayo, kumuosha. Watati sifatu hadha alghusli, na itakuja namna ya kumuosha, kuosha huko itakuja huko mbele. Illa an yakuna shahidan mata fil ma'araka, isipokuwa akifa ni shahidi, amekufa vitani, vita vya jihadi. Lianna hunaka shuhadaa jaa fi shar'i itlaqu shahadati alayhim, sababu kuna mashahidi ambako imekuja katika sheria kuitwa mashahidi, lakinnahum fi ghairi alma'araka, lakini katika isiyokuwa vitani, amekufa katika isiyokuwa vita vya jihadi. Mithla almabtunu shahidun, mwenye kufa kwa maradhi ya tumbo ni shahidi. Walghariqu shahidun, na mwenye kufa kwa kughariki baharini ni shahidi. Waman kutila duna malihi fahuwa shahidun, waman kutila duna ahlihi fahuwa shahid. Imekuja wengi wametajwa kwamba ni mashahidi, lakini hukumu zao si huyu, si kama hukumu ya shahidi aliyekufa vitani, si kama hukumu ya shahidi aliyeuawa katika vita vya jihadi. Yaqul fahaulai shuhadau fi thawabi al-akhirah, hawa ni mashahidi katika thawabu za akhira. Lakin fi ahkami dunya yuamaluna muamalata ghairihim, lakini katika maisha ya ulimwengu, hukumu za kilimwengu, wanafanyiwa muamala wa watu wengine hawa. Fayughassalun, wanaoshwa, wayukafanun, wanavalishwa sanda, wayusalla alaihim, wanasaliwa hawa waliokufa kwa kughariki au kwa kuumwa na tumbo, au mwanamke alikufa katika mazazi au katika nifasi, wote hawa ni mashahidi Lakini hawa wakifa wanaoshwa, wanavalishwa sanda, wanaswaliwa. Wa amma shahidu al-ma'araka fa innahu la yughassalu wala yusalla alayhi Bal yudfanu fi thiyabihi. Ama shahidi wa maaraka aliyekufa katika vitani, vita vya jihadi, huyu haoshwi wala haswaliwi, bali anazikwa kwa nguo zake, hanunuliwi sanda, bali anazikwa kwa zile zile nguo zake ambazo aliuawa nazo. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam lam yughassil qatla Uhud wa lam yusalli alayhim, kwa sababu Mtume sallam hakuwaosha waliouawa katika vita vya Uhud wala hakuwasalia, kama fi hadithi Jabir radhiyallahu anhu qala lamma kana yawm Uhud ashrafa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala ash-shuhada'i alladhina qutilu yawmaidhin qala faqal zammiluhum bidimaihim. Ilipofika siku ya Uhud, vita vya Uhud, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaangalia wale mashahidi waliouawa siku hiyo, akasema zammiluhum bidimaihim, zammiluhum bidimaihim, wafunikeni kwa nguo zao, zile zile nguo zao wafunikeni, bidimaihim, pamoja na damu zao, zile zile nguo zao wafunikeni nazo, bidimaihim, pamoja na damu zao. Walhikmatu min tarkihim bidimaihim min ghairi taghsilin, na hikma ya kuachwa wale mashuhada fil ma'araka, hikma ya kuachwa na damu zao bila kuoshwa, tu'lamu min qawlihi sallallahu alaihi wasallam fi alhadithi alakhar, hujulikana hikma hiyo kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine, ma min majruhin juriha fillah, hakuna yoyote aliyejeruhiwa kwa ajili ya Allah, illa ba'athahu Allahu yawma alqiyama, isipokuwa Allah atamfufua siku ya Kiyama. Wa jurhuhu yadma, na hali jeraha lake linatoa damu. Allaunu launu dami, damu ni rangi ni rangi ya damu. Warihu rihu lmiski, na harufu ni harufu ya miski, harufu nzuri inayotoka kwa hawa mashuhada waliouawa fil ma'araka, katika vita vya jihadi. Ibqaan liathari hadhihi taati alazima. Kwa hiyo Mtume ameamrisha wazikwe kwa nguo zao kwa ajili ya kubakisha athari hii ya taa hii kubwa, taati aljihadi fi sabilillah, taa ya jihadi fi sabilillah, i'laan likalimatihi jalla fi ula, kwa ajili ya kuliweka juu kalima lake Allah jalla fi ula. Qala rahimahullah rabi'an, nne, sifatu ghusli, namna ya kumuosha maiti. Antustara auratuhu, ni kustiriwa kwanza aura yake, tupu yake istiriwe kwanza. Thumma kiinuliwa kidogo. Wa yu'saru batnuhu asra rafiqa, na linakamuliwa tumbo lake kukamua kudogo, kukamua kwa upole linakamuliwa tumbo lake. Thumma yalufu alghasilu ala yadihi khirqatan, kisha anafunga mwenye kumuosha juu ya mkono wake kitambara au nahwaha au mfano wake, fayunajihi biha ay fayunadhifuhu biha, halafu anamsafisha kwa kitambara kile. Yule mwoshaji anajifunga kitambara katika mkono ha? Halafu anamsafisha kwa kitambara kile. Thumma yuwadhiuhu wudhua as-sala, kisha anamtawadhisha kama udhu wa sala, kisha anamtawadhisha kama udhu wa sala. Thumma yaghsilu ra'sahu, kisha anaosha kichwa chake, walihiyatahu, na ndevu zake, bimain, kwa maji, wasidirin, na mkunazi, au nahwihi, au mfano wake.
Majani ya mkunazi yale yanakuwa na povu, kwa anamuosha kwa majani yale ya mkunazi kwa sababu yana povu. Kama ni uzito kupata majani hayo, basi ni sabuni hizi za kuogea anamuosha nazo. Thumma yughassalu shiqquhu al-ayman, kisha unaoshwa upande wake wa kulia wa yule maiti. Thumma al-aysar, kisha wa kushoto. Thumma yughassiluhu kadhalika marratan thaniya wa thalitha, kisha anamuosha hivyo hivyo upande wa kulia kwanza, kisha wa kushoto mara mbili, mara ya pili na mara ya tatu. Yumirru fi kulli marra yadahu ala batnihi, anapitisha katika kila mara moja, anapitisha mkono wake juu ya tumbo lake, anaupitisha ule mkono wake juu ya tumbo lake. Fa in kharaja minhu shay'un ghasalahu, kikitoka kwake kwa yule maiti kitu atakiosha. Yule maiti anawekwa hivi, anainuliwa kidogo kama hivi, anainuliwa, halafu anapitisha mkono juu ya tumbo lake ili nini? Vitoke vitu katika tumbo lake. Anasema fa in kharaja minhu shay'un ghasalahu, kikitoka kitu atakiosha. Wasadda almahalla biqutnin au nahwihi, na ataziba pale mahali panapotoka kinyesi, ataziba kwa pamba au mfano wa pamba. Fa in lam yastamsik fabitinin hurrin, ile pamba isiposhikana pale, isiposhika pale, fabitinin hurrin, ataweka udongo khalis ulio safi pale mahali panapotoka kinyesi, ataweka udongo. Au biwasaili tibbi alhaditha, au kwa hivi vifaa vya udaktari vya kisasa, kalladhki, kama plasta wa nahwihi, na mfano wake. Shafahamu, anaweka ili kuziba pale kisitoke kitu baada ya kumuosha. Wa yuidu wudhuahu, atarudisha udhu wake ikiwa kimetoka kitu, atarudisha tena kumtawadhisha. Wa in lam yunaqi bi thalathin zida ila khamsin au ila sab', asipomtakasa kwa mara tatu atazidishiwa mara ya tano, mara tano mpaka saba. Thumma yunashifuhu bithawb, kisha atamkausha kwa nguo. Kisha atamkausha kwa nguo, kama vile aliye hai akishaoga anajikausha kwa nguo. Wayaj'alu tayyiba fi au tiba, wayaj'alu tiba fi maghabinihi wa mawadhi'i sujudihi, na ataweka marashi katika mahali palipojificha na mahali pa kusujudi kwake. Sehemu za kwapa ndio sehemu zilizojificha, ataweka marashi na mahali pa kusujudi kwake, paji la uso, pua, mikono, magoti, ataweka marashi. Wa in tayyabahu kullahu kana hasana, akimtia marashi maiti wote ni vizuri zaidi. Wayujammiru akfanahu bilbakhur, atafukiza ile sanda yake kwa bakhur, udi. Ataweka pale ili aifukize ile sanda peke yake. Wa in kana sharibuhu au adfaruhu tawila akhadha minha, ikiwa masharubu yake au kucha zake ni ndefu, akhadha minha, atazipunguza. Ikiwa mtu amekufa makucha marefu au masharubu mengi, atapunguza masharubu yale na yale makucha yake yatapunguzwa. Wa in taraka dhalika fala haraj, akiwacha hivyo bila kumpunguza sio vibaya, sio vibaya.
Wala yusarrihu sha'rahu, wala hatazichana nywele zake. Wala yahliqu anatahu, wala hatanyoa nywele zake za chini, hatazinyoa, atamwacha vile vile. Liadami dalili ala dhalik, kwa kutopatikana dalili kwa jambo hilo. Hakuna dalili kwamba maiti yanyolewa huku chini. Walmar'atu yudhfaru sha'ruha thalatha qurun wa yusdalu min waraiha, na mwanamke nywele zake zitafungwa mikili mitatu halafu zitaachiliwa nyuma yake. Kama mwanamke ana nywele nyingi, zitafungwa mara tatu kwa halafu zitaachiliwa kwa nyuma, hazitaletwa kwa mbele zile nywele zake mwanamke. Ndio walmar'atu yudhfaru sha'ruha thalatha qurun wa yusdalu min waraiha, zitaachiliwa kwa nyuma yake. Asharhu يقول الشيخ عبد الرزاق حفظه الله ذكر رحمه الله هنا صفة غسل الميت. Ametaja Sheikh bin Baz rahimahullah hapa namna ya kumuosha maiti. Fi dhawi ma waradat bihi sunna an rasulillahi salawatullahi wa salamuhu alayhi, kumuosha katika mwangaza wa ilivyokuja hadithi kutokana na mtume wa Allah salawatullahi wa salamuhu alayhi. Fadhakara anna awwala ma yubdau bihi an tustara auratuhu, akataja kwamba jambo la kwanza linaloanziwa maiti, analoanziwa maiti ni kustiriwa tupu yake. Kwanza kabisa antustara auratuhu, istiriwe tupu yake. Indama yujarradu min malabisihi allati kanat alayhi, zinapovuliwa zile nguo zake alizokuwa nazo, zinapovuliwa tustaru auratuhu, hapo hustiriwa ile tupu yake. Bi an tudaa qit'atun min alqumash, kwa kuwekwa kipande cha kitambara, litakuna au takunu satiran liaurati almayit, kitambara kitakachokuwa ni chenye kustiri ile tupu ya maiti. Fanadharu lil'aura muharramun, kuangalia tupu ni haramu, kumeharamishwa. Sawaan kanat aurata hayyin au mayit, ni sawa ilikuwa ni tupu ya aliye hai au maiti, vyote ni haramu kuviangalia. Sawa ni maiti au yuko hai, kuangalia tupu yake ni haramu. Waqad jaa fi sunan li Abi Daud wa ghairihi anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala li Ali radiyallahu anhu wala tanzuranna ila fakhidhi hayyin wala mayyit, usiangalie paja la aliye hai wala aliye maiti. Wala tandhuranna ila fakhidhi hayyin wala mayyit, usiangalie paja la aliye hai wala la aliyekufa, kuonesha kwamba kuangalia aura ni haramu, sawa yule unayemwangalia ni amekufa au yuko hai. Yaqulu Sheikh, wa idha kana la yundharu li fakhidhi alhayy wala li fakhidhi almayyit fakaifa bil aurati almughalladha alqubuli waddubur, ikiwa haiangaliwi, haliangaliwi paja la aliye hai wala paja la aliyekufa, fakaifa bil aurati almughalladha, vipi ile tupu iliyo nzito, tupu ya mbele na ya nyuma, ni aula kwamba ni haramu kuiangalia. Ikiwa paja tu ni haramu, je tupu yenyewe? Walihadha yajibu an yubda bisatri al-aura, kwa hiyo ni lazima kwanza aanzwe kwa kustiriwa tupu yake, minasurra ila rukba, kutoka kitovu mpaka magoti. Wayujarradu min almalabis, na atavuliwa zile nguo alizokuwa amevaa yule maiti. Wa alayhi hadha alghita'u satiru liauratihi, atavuliwa zile nguo na juu yake kuna hiki kifuniko chenye kustiri tupu yake. Hapo anapovuliwa tayari kile kitambara kipo kinastiri tupu yake, akivuliwa zile nguo alizofia ndani yake.
Qala rahimahullah, thumma yurfa'u qalilan ay min jihati adh-dhahri war-ras, kisha atainuliwa kidogo, yani kwa upande wa mgongo na kichwa hivi, atainuliwa kidogo. Si alikuwa amelala hivi, atainuliwa kidogo awekwe hivi yule maiti kwa upande huu wa kichwa na tumbo. Min jihati dhahri war-ras, kwa upande wa mgongo na kichwa atainuliwa kidogo. Wa yu'saru batnuhu asra rafiqa, na litakamuliwa tumbo lake, kukamuliwa kwa upole, si kumgandamiza hivi, kupitisha tu ule mkono. Bi an yadha alghasilu sa'idahu ala a'la albatni, kwa kuweka yule mwoshaji mkono wake juu ya tumbo lake yule maiti. Wayadghatu dhaghtan yasiran ala albatni ila asfali albatni, wayadghatu, na atagandamiza kidogo juu ya tumbo mpaka chini ya lile tumbo, atagandamiza kidogo tu. Nini maana yake? Ili vitoke vilivyo katika tumbo lake. Waqad anhadahu qalilan min ajli idha kana thammata shay'un mutahayyun lilkhuruji yakhruju. Waqad anhadahu qalilan, na huku amemuinua kidogo kwa ajili kikiwapo hapo kitu mutahayyun lilkhuruji yakhruju, chenye kujitayarisha kutoka kitoke hapo. Wayakudhalika birifqin, na liwe hilo ni kwa upole, isiwe kwa nguvu. Lianna almayita lahu hurma mithla alhayy, sababu maiti ana heshima kama heshima ya aliye hai. La yuqalu hadha mayitun wa yuamalu biquwwatin wa shidda, haisemi kwamba huyu maiti, huyu ni maiti afanyiwe muamala wa nguvu, watu wafanye haraka haraka la, sio hivyo. Naam, wamfanyie haraka haraka, lakini bila kufanya kwa nguvu ile kumkamua na nini, kama mtu anayekamua chungwa la juisi, asifanye hivyo. Bali yurfa'u birifqin, bali anainuliwa kwa upole, wa yu'saru birifqin, na anakamuliwa kwa upole, ihtiraman lilmayit, kwa ajili ya kumuheshimu huyu maiti, mithla ma annahu muhtaramun wa huwa hayyun, kama vile anavyoheshimiwa na huku yuko hai. Thumma yaluffu alghasilu ala yadihi khirqatan au nahwaha, kisha atafunga yule mwoshaji juu ya mkono wake kitambara au nahwaha, au mfano wake. Sasa hivi kuna gloves zile wanavaa wale waoshaji, wanamuoshea, wanavaa gloves. Waqad tayassara, yaqulu Sheikh, waqad tayassara fi hadha zaman quffazatun lilyadaini min alqumash, imesailika katika zama hizi quffazat, zile soksi za mikono, min alqumash, za kitambara, wa nahwihi, na mfano wake, samikatun yumkinu an tustamala fi hadha alghar, inawezekana kutumiwa katika lengo hili la kumwosha maiti. Fayunajihi biha, yunajihi min alistinjai, yani yunadhifu, kwa hiyo atamtakasa, atamsafisha kwa kitambara hicho au kwa soksi hizo. Yunajihi min alistinja, yani yunadhifuhu, atamtakasa. Walgharadhu min hadha alqumash, na maksudio ya kitambara hiki, alladhi tulaffu bihi alyadu, kinachofungiwa mkono, hatta la yubashira biyadihi lamsa aurati almayit, ili asishike kwa mkono wake tupu ya yule maiti. Ili asishike tupu ya yule maiti, ndio anafunga kitambara au anavaa hizo gloves. Falauratu la yunzaru ilaiha wala tumassu bilyadi massan mubashira, kwa hiyo tupu haiangaliwi wala haishikwi kwa mkono kushika moja kwa moja tupu ya yule maiti. Aura tupu yake haiangaliwi wala haishikwi moja kwa moja kwa mkono ile tupu. Umefahamu? Hii darsa bado ndefu.
Bado ndefu, kwa hiyo tutakuja kuimalizia kesho darsa ya kumuosha maiti inshallah. Tutakuja kuanzia hapo. Thumma yuwadhi'uhu wudhu as-sala, kisha atamtawadhisha kama udhu wa sala. Tutakuja kuanzia hapo kesho inshallah.